Bwana Regional Commissioner na viongozi wengine ya tabaka mbalimbali ulioandamana na wao, karibu sana katika Isiolo County. Unajua Bwana Regional Commissioner, hata nyumbani kwako ukitoka Nairobi ufike nyumbani, mama atakuja aseme shida yake, kijana mkubwa atasema shida yake, msichana atasema shida yake, jirani atasema shida yake, na we ni baba huwezi kuchoka kubeba. Bwana Commissioner, nitasema machache na si chache sana, kwa sababu haiti yangu unaona hainiruhusu kusema machache. Nitasema yote yale yanatakikana kusemwa. Vile ndugu yangu amesema, wafanyikazi wa serikali ambayo wanakuja katika kaunti hii wanalemazwa wakianza kufanya kazi kwa ujasiri kulingana na ile masomo wako naye, kulingana na ile ujuzi wako naye. Unasikia mtu naambiwa atolewe hapa, transfer apelekwe kwingine. Bwana Regional Commissioner, ndugu yetu Chaunga Machaunga ni kijana alisomea Isiolo na Isiolo inamtambua kama son of the soil, lakini siku moja ile alifanya musako ya hiyo chang'aa, vituko na sarakati imetokea katika town, kwa sababu this is a very young and growing town of Isiolo County. Very recently it will be called Resource City. Na unajua haitakuwa Resource City just kwa sababu ya jina, itakuwa na vituko na sarakati ya kila aina. Jamaa hajamaliza hata wiki 2, wanasiasa wako huko wanasema asipelekwe transfer, apelekwe transfer. Apelekwe transfer wapi? Na alisign kufanya kazi any county in the Republic of Kenya. So please protect this man. Bwana Regional Commissioner, kuna magonjwa sugu katika Isiolo County na tumeshindwa kujua ya kwamba what's going on and what happened and why does it happen. Sisi kama watu wa Isiolo County hatuendagi kuibia Samburu County. Samburu wanatuiba. Hatuendagi Marsabit kung'ang'ania ardhi yao ama kuiba mifugo yao, sisi tunaibiwa. Kutoka Garissa County do the same thing. Bwana Regional Commissioner, tuko na kikosi ngapi ya RDU? Tuko na kikosi ngapi ya polisi ambaye inaitwa police post? Tuko na hapa mahali inaitwa Malbeshilmi, tuko na Sharp, tuko na Gachuru, tuko na Gotu. Kila kukuchao ng'ombe, mbuzi, ngamia ambaye ni uti wa mgongo zetu zinachukuliwa kila siku na hakuna kurudi. What happened? Bwana Commissioner, naomba utafakari ya babu. Hao waizi ya mifugo wanakujaga watu 10 kutoka kaunti jirani. Sisi tuko na kikosi mzima ya askari, station moja inabeba more than 50 askaris. What are they doing? Saa ile waizi 10 wanakuja kuchukua ngamia, wanachukua mbuzi yetu, mtu anauawa na watu hawapatikani. Hii maneno, Bwana Commissioner, tunaomba iangaliwe kwa undani, tuache kufanywa maskini. Kuna wengine wametuchukua Isiolo County na Meru County ati sisi ni ATM yao. Mtu akikatikiwa na pesa nakuja kuchukua ng'ombe yetu, nakuja kuchukua ngamia yetu, ng'ombe yetu, ngamia yetu, mbuzi yetu haipatikani, na wauaji wale wameua watu wetu naye hawashikwi. Hiyo ilikuwa ni upepo ilipita katikati, Bwana Commissioner, usijali, bado nitaendelea tu, manake macho ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Mimi kwa majina naitwa Omar Godana, ama kwa jina nyingine naitwa Omar Gabra. No fear. Sijawahi kuogopa kusema yale nataka kusema. Watu wa jirani yetu, sijui kama ni operation haiwafikiagi, sijui kama wako chini ya serikali ingine, na nina hakika ya kwamba sisi kama watu wa Isiolo ni two term kwa rais wetu Mheshimiwa Ruto. Two term. Wangapi wanasema rais wetu ni two term? Bwana Regional Commissioner, hiyo ndio hali halisi ilivyo, lakini tumechoka kufanywa ATM, tumechoka kuibiwa kila siku, tumechoka kuuawa.
Wageni wote, viongozi, machairman na viongozi wote kwa jumla, hamjambo.
Mara ya kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusudi ametuleta mahala hapa, kutuunganisha mahala hapa. Jambo lile mimi naongea kuhusu vijana. Ile kitu inafanya vijana wetu watende haya mambo mabaya yote ni kukosa ajira kwa wingi. Kuna mambo ya kazi mtaani. Tungependa mambo ya kazi mtaani ilikuja ikapotea. Tunaomba irudi isaidie vijana waache kuwa idle. Pia mambo ya nyota ilikuwa kidogo, tungependa iongezwe kama kuna uwezo iongezwe, hao vijana waache kukaa idle. Na pia tuwache mambo ya kusema mambo ya siasa. Siasa inatenda mambo mengi sana. Tuache kulaumiana. Tutaongea pia na wanasiasa kusema wasiegemee upande moja, waache upande mwingine. So hapa tunataka kitu inaitwa amani. Amani, tukikosa amani hatutaishi sisi. So tungeomba tu hayo mambo yote tumesema irudi kwa vijana, vijana wapate kuendelea mbele na maisha mazuri. Ndio tujue mambo ya mihadarati itapunguka vipi. Mbarikiwe sana.
Jawahir Abdi, wageni wetu, our region commissioner na wale wameandamana nao, our county commissioner, DO wetu, machifu wetu, sheikh wetu na mapasta, area managers wetu na nyumba kumi, hamjambo? Yangu ni machache, mengi imeongelewa mbele yangu. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha siku ya leo. Si uwezo wetu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nasema alhamdulillah. Ya drugs ishaongelewa sana, drugs imeathiri sana watoto wetu, na narudishia shukrani our county commissioner na timu wake na machief, wamepambana sana kupigana na hii janga la nini drugs, na serikali tu support, tuzidi kupigania hii nini drugs iishe kabisa Isiolo. Hatuna watoto, kizazi imeisha kabisa. Na nasema mambo ya youth, watoto wako idols, wale wa drugs pia wasiwache hivyo, watolewe, hata kama ni NYS wapelekwe. Naomba youth wapate nini support, na wamama, kina mama wasiwache nyuma. Kwa upande ya shule pia, shule ya primary watoto wana drop shule, kisa na maana kuna janga la nini ya wazazi wengi hawana pato, hawana kitu ya kukula. Tunaomba serikali kuu irudishe feeding program shule. Watoto wakipata feeding program, hapo wanapata kitu ya kukula, hawatakosa shule. Lakini wakienda hawana kitu wa nini kukula, hata hiyo kwenda shule yenyewe ni ngumu. Tunaomba feeding program ya shule irudishwe. Na tunashukuru serikali yetu kwa kusupport area managers wetu, na pia sisi nyumba kumi pia tunaomba president tukumbuke pia sisi. Na security ni mbaya, na hawa mapolisi wetu wanatuitikia. Tunaomba security wazidishiwe, polisi wa post ya Kulamawe police post wazidishiwe, waongeze nini security, wakuwe wengi, tulindwe kama sisi wakina mama. Tumelia sana, tunaogopa hawa wananyonga watoto. Tukipita hivi kuna wamama wengine hapa sokoni wanatoka usiku jioni kupata wanatekwa nyara nini geta na nani hawa wajambazi. Kwa hivyo tunaomba waongezwe security kwa wingi. Yangu ni hayo. Karibu sana manager, nini, our region manager. Nashukuru.
Hata ukiangalia hapa saa hii ni wamama na wazee. Wapi wa vijana? Hakuna vijana tunajigamia hapa, tunajigamba naye hapa area hii. Yote wameenda na drugs. Na tunashindwa ikiwa national government ndio tunajua wanasimamia security. Lakini hapa Isiolo imekuwa ni opposite. Tunaona wanasiasa ndio wanaingilia mambo ya security. Leo tukiwa kwa hii mkutano, bwana Regional Commissioner, Utahakikisha hakuna mwanasiasa ako hapa. Wako wapi? Hawako. Lakini ukitoka hapa utapigiwa simu na utaambiwa hatutaki hizo hatua unachukua usichukue. Hiyo ndio ile kweli mimi nakueleza na si uongo. Na miaka nenda miaka rudi, ile shida ambayo tumekuwa nao katika Isiolo hii ni mwanasiasa. Mhalifu anajua ako na mwanasiasa, ndio maana national government haichukui hatua. Tafadhali tunaomba leo, nafikiri national government iko hapa kwa jumla, tunakuomba tu ukiwa kichwa Eastern Province, hakikisha hii kitu inaitwa drugs iishe Isiolo tafadhali, ili tukue na watoto ambaye sisi tukiondoka wataturithi, sababu tukiondoka hivi hakuna watoto wa kuturithi unless watolewe kaunti nyingine. Hii ni huzuni kubwa sana iko hapa. Kwa hivyo Bwana Regional Commissioner, karibu na umekuja, na nataka utembee, na hata leo jioni ushinde hapa, uingie hii vichorochoro yote uhakikishe, ili ukirudi kwa mzee useme huko nimeosha iko tayari. Hiyo ndio ile ahadi tunataka kwako. Karibu sana Bwana Regional Commissioner na wageni walioandamana na hawa, karibuni sana, asanteni.
Arudi rumande 10 days, uchunguzi ikamilike, koti inampatia bond ya shilingi 300,000.
Nikiripotia Kamachu TV, nitaripota 001 Chumbi Kamachu.